Sugar.
Wanajiona OG, kumbe macho ndogo aisee. Nana wakichafua togi, wateletwezi chini aisee. Nana 2021 siku hizi hataki utani, tunafanya mziki leta burudani, yeah. Wasijione OG.
I can't sing. Homeland Extra, we back in the business. Mimi naitwa Ghost Kiula Chuga Savage kutoka town ya Arusha, Tanzania, and this is how we do. Hii hapa ni kwa ajili ya my crazy interview daily. Umesha subscribe kwa ajili ya kupata interview kama hizi na nyingine kali? Kama hujafanya hivyo, so make sure unafanya hivyo kwa sababu leo nakuletea story moja ambayo haujawahi kusikia. I got my man right here. Niko mitaa fulani ya Noise Maker Arusha, Tanzania, na Sub Zero ndo man in charge. What's up, man?
Ni aje dingi?
Kama kaa mzuka vibe kabisa.
Se kama kawa vipi? Se mzuka kabisa bro. Ah, vibe la hatari.
Hali ya hewa kama hivi town na nini, leo jua fulani waga linawaka, lakini leo we cool. Unafilaje?
I say na feel good kwa sababu da kama mida fulani ya mchana mchana kwa najua balaa sana. Nini mazingira yamebadilika sasa hivi. Unaona tumetupia majaketi nini kama kawaida.
Sub Zero una story nyingi sana behind the scene na ningependa tuzifahamu kiundani, na nafikiri kwa wale ambao hawajakufahamu pia, huyu ndo mshikaji ambaye ametengeneza moja kati ya benga ambayo inafanya poa kinoma noma kutokea town sasa hivi, yeye pamoja na Equalizer. Baadaye nafikiri tabii tumcheki Equalizer. Equalizer yuko wapi?
Equalizer yuko studio nadhani hapa, si unajua Noisemaker hapa.
Oh yeah.
Yuko Noisemaker ndani hapa na rekodi jamaa. Labda cheki nini.
Oh. Haina noma, tamcheki, lakini nataka tupige story. We good?
Yeah, I'm good bro.
Kama kaa.
Yeah.
Hey man, hii hapa ni Homeland Extra, mimi naitwa Ghost Killer, karibu kwenye interview. Booming.
What's up, Equalizer?
Yeah.
Ni aje blood?
Oji, niambie mwanangu.
Hebu toka hapa nje kidogo hapa hivi.
Ah, dakika sifuri namalizia boko anakuja hapo.
Ah, njoo chap, kuna interview fulani hivi mtu fanye chap afu urudi tu.
Ah, poa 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 poa.
Yeah, njoo tisha na Mlandi hapa.
Yeah man nigga.
Okay.
As I told you, niko na Sub Zero kama hivi na kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujifunza, kuvijua, kuvifahamu kutoka kwake. Na kwanza Sub Zero, kwa watu ambao maybe leo ni mara ya kwanza na kutizama kupitia Homeland Media, Homeland Extra, kitu gani ambacho cha kujitambulisha wewe mwenyewe unaweza ukajikava kwenye hiyo budget?
Yeah, design fulani mimi kama Sub Zero, kwanza najitambulisha kwa jina la Sub Zero Nyundo Power. Alafu pili kuna hii kitu inaitwa OG hapa mjini bro. Ni kitu noma sana. Yaani kitu moja ambao ukisikia wanajiona OG tayari unaona Sub Zero huko ndani yani, si unaelewa?
Yeah.
Yeah, ndio kitu yeah.
That's fine. Kwa nini Sub Zero Nyundo Power? Sub Zero ilitokana na nini? Kwa sababu Sub Zero tunamjua ni ule mchizi anafua kinoma sana kwenye Mamoto Combat, au?
Yeah, Sub Zero kama Sub Zero nakumbuka nikiwa kijana mdogo mdogo yani, kwa sababu bado mimi kijana lakini kijana fulani ambaye so sijashuka kwenye udogo.
Umri gani?
Nilikuwa na umri kama miaka kama 14, 15 hapa.
Yeah.
Nilikuwa napenda kucheza magame sana. Kwenye magame pale kuna mtu fulani tu Sub Zero kama nilikuwa nikimshika yule bwana na akili.
Ah, yeah.
Sasa ile kitu ilifanya watu kuniita Sub Zero, yani kwa sababu nikimtumia yule mchezaji ni noma sana hatari. Ilichukulia watu kuniita Sub Zero na mimi nikaona watu wananiita Sub Zero, sikuwa napenda lakini kaje kuwa ni kitu kimezoeleka. Sasa ikanifanya mimi kukubali hilo jina kwamba acha liwe langu. Nikaona linazidi kushika. Yeah, nikabaki Sub Zero kama hivyo.
Noma sana, that's fire, nimekubali. Nyundo Power, Sub Zero Nyundo Power. Nyundo Power ni familia fulani hivi ya machizi.
Yeah, Nyundo Power ni group la music. Yani Nyundo Power tunafanya sanaa ya mziki na Nyundo Power tunafanya mziki tukitokea pande za Arusha hapa, na nadhani unafahamu Nyundo Power ni kikosi ambacho kinafanya mziki toka muda mrefu na mnawatambua vizuri. Yeah, ndio Nyundo Power sisi.
Kuna memba ngapi Nyundo Power?
Nyundo Power tuko member watatu. Sub Zero Nyundo Power, Chaxi Nyundo Power, Kisetu Nyundo Power.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Project za Nyundo Power kama hakuna tena.
Project za Nyundo Power zipo. Nyundo Power inafanya kazi sana tu, ni kwamba tu kazi hatujaziachia, lakini nadhani ujio wangu mmeuona Sub-Zero Nyundo Power, hicho ni kiungo kimoja kimefanya hivyo. Sasa just imagine tukijiunga wote, kazi zipo tena ziko nyingi sana, na hapo mwisho wa mwaka huu tunafanya vitu ambavyo yani sijui sitaki kuongelea kwa sababu nikisema nitakuwa kama vile nishapima na sijapima.
Ai, noma sana. Okay, ushikaji wako na Equalizer uko vipi? For the first time tulikuwa kwenye video nakumbuka ya Hawasogei.
Yeah.
Na this time umemshirikisha kwenye ngoma yako Wanajiona OG. Ushikaji wako na Equalizer mko vipi?
Yani ushikaji wangu na Equalizer, yani naweza nikasema kwanza ukiondoa mtaa, kwanza ushikaji wangu tumekutana Noise. Nakumbuka ilikuwa ni muda sana kipindi Black and White. Nakumbuka walikuwa wanarekodi ngoma yao ilikuwa inaitwa God in Bless. Na sisi tuko na Nyundo Power tuna ngoma yetu inaitwa Niko Sawa, tulikuwa tunarekodi. Ndio tukakutana kina Equalizer hapo, tumetoka kurekodi, kina Equalizer ndo anaingia na Game Boy pale. Ndo tukaanza usela usela tu, tukaona mbona damu zinaendana hivyo hivyo hivyo. Kama mwanangu ndo mpaka leo hivyo tunafanya harakati na yani hivyo tu ni mwanangu, yani sina namna ya kuelezea.
Noma sana. Okay. Manake nakumbuka kwenye movie ya OD, inaitwaje ile movie tena?
Serious.
Siri, yeah. Nakumbuka tuliigiza hapo Noisemaker wakati tuna act, ulikuja pia studio na Equalizer na alikuleta kama mshikaji wake, ndio maana nilikuwa nataka kujua ushikaji ulikuwa vipi.
Yeah.
Kumbuka.
Yeah, nakumbuka movie ile pale, nakumbuka nilikuwa niko ofisini nikapigwa simu na OD. OD akanipigia simu akaniambia, mwanangu kuna harakati fulani nataka mfanye hivi hivi hivi, akanipa maelekezo fresh tukaelewa. Saa kuna siri kwa nataka icheze pia. Nikawaza nani tunamcheki, nikaona mbona mwanangu Equalizer na fiti, nikampigia Equalizer naye kaibuka hivyo. Ndo kama hivyo tumefanya kazi ile, tumefanikiwa kuifanya. Ndo hivyo yani maisha yetu na Equalizer yanaendelea.
Noma sana. Vipi lakini kuhusiana na movie na kuinspire kuendelea labda kufikiria kufanya maybe ya kwako siku nyingine kitu kaa hiyo au?
Ya, kwa mimi kama Sub-Zero, kwa kuwa ni msanii siwezi sema kwamba sitafanya, kwa sababu ni msanii siwezi sema kwamba nitafanya au sitafanya, lakini jinsi maisha yanavyozidi kwenda mbele, mimi na stick kwanza kwenye mziki, lakini nitafika mahali kama movie imetokea na naweza kufiti na nikafanya kile kitu fresh kaniingizia kipato, nafanya kazi bro.
Nataka tuzungumzie Wanajiona OG. Equalizer, oya Equalizer. Equalizer, Equalizer uko wapi?
Studio.
Oya.
Oh, Equalizer njoo basi.
Ibuka, Wanajiona OG, unajaribu ku sniff this or what?
Wanajiona OG so this, yani ni track fulani ambayo tumeifanya, yani ina maudhui fulani ambayo ukiwa na life fulani hivi la kujifanya OG lazima uhisi kama ni diss, lakini kama we life lako liko tu poa, unaishi na watu poa, ile ngoma haiwezi kukuchukua bwana bro. Unajua kila kitu, kila ujumbe unaosikia kwa mtu, ukiona kama umekuja upande wako ujue kwamba una life fulani ambayo unafanania ule ujumbe.
Okay.
Yeah.
That's what's up. Equalizer's in the house.
Yeah, mama.
Kabaka.
OG.
Mzuka.
H.
Vibe.
Yeah.
Noma sana.
Nikianza inaanza kama miss, ateketezea ma OG kabisa, achana na ujana, kimbilia fursa, ukishasikia ujue shakukosa, waficha kucha sindo tuna wakata, ficha ucho tapa mimba na BASATA, ukichekacheka maniga takushikisha kuto, bebe mzigo mzito bila ngata, sikuwa paka ndo manalizi mudu geto, nilikula masela wakala kwa macho nyeto, na mindo yule rapa toko masaini, kuja kwa charaza ma OG 70, na sino shamba wa mikoa sintazame usoni.
Ai, noma sana.
Yeah.
Wakati unaambiwa kuhusiana na Wanajiona OG, mistari yako wakati unaandika target nani ulikuwa unamlenga kama target?
Yeah, target ni hao watu ambao wanajiona OG, si hatuwezi kusema ni mtu fulani. Ni mtu yoyote yule ambao anajihisi yeye ni OG alafu ni fake.
Lakini mimi naamini wakati ngoma inaandikwa kunazo line zilikuwa zinapita kutokana na matukio maybe ambayo yametokea kwenye historia ya nyuma kwa namna moja au nyingine. Kwenye line zako tukio gani ambalo umelizungumzia?
Yani kwa mimi kama Sub-Zero, kitu ambacho nikizungumzia pale, kuna vitu vingi sana nimepitia, yani nimepitia kukutana na watu wanaojiona OG wengi, yani ndo line ambazo nimeziandika. Kuna watu wengi sana wanajiona OG kwenye hii dunia, hatuwezi wataja majina.
Wako wengi, nikisema nianze ku
Kuna line unasema wananiomba collab, sijui hapana, wamfuate Jux na Baba Levo.
ya, yani ile sikuzungumzia kwamba mimi ndo naomba kolabo.
Yeah.
Yani mimi ndo naomba kolabo, naomba mfuate Jux na Baba Levo huko. Umeona?
Okay.
Kwa
Nani unakumbuka ulikuwa unamuomba collab alafu vitu kaa hizo zikawa zinatokea?
yani kwa mimi kama Sub-Zero kweli sijawahi kuomba kolabo afu ikatokea vitu kama hivyo.
Kuna story mtaani anasema eti Zedward ulimuomba collab alafu
Zedywardy, hapana. Sikuwahi kuomba kolabo Zedywardy na nadhani hata nikimuomba sidhani kama inaweza tokea.
For sure. Au anajiona OG.
Ajioni OG blood.
Hey man, hapa ni Homeland Extra, vinaitwa Ghost Killer Chuga Savage. Niko na machizo amefanya ngoma moja inaitwa Wanajiona OG, nafanya poa kinoma noma. Nataka tuzungumzie video this time. Idea ya video ilikuwa ni ya nani idea nzima? Naona this time uko serious pia mzee na game ya video.
Usipime sana. Video kubwa sana ile. Ni video kubwa, idea zote ni za Sub-Zero na director wake wamefanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Ya mimi nilikuwa naenda tu naambiwa kaa hapo. Njoo hapa, kaa hapa. Yeah.
Sinipi ilikuwa hivyo yani, Sinipi yani unaikumbuka yani ilikuwa maybe ni ngumu, ilikuwa ni tamu yani. Nikikwambia labda sini wanajiona OG chap chap ambayo inakuja kwenye kichwa chako.
Nilikuwa na ile pisi. Ile pisi, ile pisi. Ile pisi, ile pisi ni kali sana.
Ile pisi ililetwa na nani? Meja au mwenye ulisimamia mzigo? Sababu nimeambiwa umehusika somehow kwenye idea nyingi sana kwenye video.
Kwenye video pale kiukweli nimehusika kwenye idea nyingi, yani kwenye idea nyingi, idea zenyewe ni mimi kufika tu location na kushoot, lakini alihusika sana pale ni director wangu Mmeja, kwa sababu kiukweli amejitahidi kafanya kitu kizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia pale ile video watu wengi wanaweza kushoot, umeona, lakini hawezi kushoot kama Meja alivyoshoot, umeona?
Yeah.
Yani kuna kitu Meja amekifanya ambacho ni cha Meja peke yake. Yani tukisema tushoot, tungeshoot na mtu mwingine huenda angetushutia labda kama labda angenichukua kwa ubavu, mwingine angenichukua kwa hivi, lakini Meja alifanya hivyo alivyofanya. Yani kiukweli kajitahidi na mimi nampa pongezi kubwa sana. Yani katisha, nifanya yani najisikia oji oji. Bro.
Vipi kuhusiana na reaction sasa baada ya ngoma kutoka, mtaa umepokeaje? Watu wanazungumza nini? Comment ambazo ziko kwenye mitandao, YouTube na nini, streaming services zinakuwaje?
Ya, ni jambo kubwa sana. Yaani comment tumepokea mpaka kwa wasanii wakubwa. Umeelewa? Achana na mashabiki wetu, wasanii wakubwa ambao wanafanya ile game la muziki na tunaona ngoma zao.
Kama nani amereact?
Ya, ni tunaongelea sasa hivi tutakuja kumzungumzia kwenye kipindi kingine.
Kama nani sasa?
Yeah, real. Yeah, ni kweli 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 watu wamekubali, na track kama OG ni ngoma ambayo kweli kwa kweli inanipa moyo na inanifanya nikubali kwamba ninachokifanya sasa ni kitu ambacho kiukweli hata ukikifunika kitatoboa hicho kitu unachofunika nacho kitoke tu kionekane. Yani kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, afu ni pia nijishukuru na mimi kwa sababu yani bila mimi hamna OG.
Noma, unajikatia budget na
Yeah bro, kawaida hiyo, si unaelewa.
haina noma. Project nyingine inafuata lini? Story yani kwa kuna kazi kali kinoma noma ziko.
Yeah. Kwa kweli
Yeah.
nashindwa kuelezea. Yaani OG ni ngoma kali sana. Lakini pia kinachonifanya yani nasukuma OG kwa kasi.
Yeah.
Yani nataka kuna vitu nivitoe ili kusudi kwamba yani watu wafurahi kwanza afu wajue kwa nini Sub-Zero yupo yani. Na pia napenda kweli kufanya kitu ambacho kitavutia jamii yangu, na pia hata kama na mdogo wangu anaangalia, yani aone bro kweli anafanya kitu fulani ambacho yani kinaridhisha. So unafanya fanya tu, usifanye ili kwa sababu watu wakuone unafanya. Yani fanya kitu fulani kama unaelimisha jamii, afu pili ukitaka kufanya kwa ajili ya kusupport, yani fanya kitu ili usupport wenzako, yani usiwasupport tu labda kwa uwezo. Unaweza kusupport kwa kufanya kitu kizuri na mtu aliyoko nyuma yako akaangalia kile kitu kizuri, akaanza naye kuiga na anafanya. Ile ni support pia. Unajua kwa sababu gani? Ni anajifunza kupitia wewe. Ndio hivyo yani, ndio vitu ambavyo tunataka watu watusaidie na sisi pia ambao wako kwenye hatua fulani. Wasiwe tu hapo wanasemekana labda fulani ni star, ni bro mkubwa sana kwenye mziki, lakini sasa tunaona mwisho wa siku yani vitu ni vile vile, yani kwamba ni mkubwa tu kwenye mziki, lakini ni mkubwa tu, yani mkubwa tu, yani ile unajua.
Kubwa tu hiyo yote ni kujiona OG. Mimi nakwambia kunayo watu inawahusu ila hatuwezi jua sababu wamekataa kutuambia.
Alafu yani kwanza kwenye video ya OG pikipiki zilizotumika pale.
Yeah. Yeah.
Ni aina zaidi ya pikipiki ngapi? 5. Alafu kuna pikipiki zilikuwa pikipiki zaidi ya 30 na yeye mniambie kwenye
Afu kitu watu hawajui, Sub-Zero ni mchafu yani wa mabrap. I wish hata hey man.
Yeah bro. Yeah.
Vipi lini kwanza tufanye hata session moja ya mabrap hapa?
Yani kiukweli siku yoyote tu, yani siku yoyote watu wakiwa tayari, nadhani weekend ndio inakuwa inabamba.
Yeah.
Yani kama siku ya Jumapili tutashuka laki laki pale tunakitisha. Watu wanaibukaga pale sana na kiukweli watu wote wanaendesha bike wanamfahamu Sub-Zero yani.
Yeah.
Wanamfahamu
Na ngoja kwanza, kwa nini umekuwa maarufu sana upande wa bike? Yaani kwa watu ambao wanaendesha bike yani hapa Arusha, unajua Arusha ni prap for real. Yaani kwa mtu ambaye anaendesha bike Arusha lazima amjue huyu mwamba na sifa yake ni kubwa sana. Mimi nilikuwa natamaniki kwanza kujua hiyo historia yako wewe na bike ilikuwa vipi pia.
Yani kwa kweli kwa mimi na bike,
Yeah.
mimi niko kwenye bike before sijaingia kwenye mziki. Yani kwenye bike unaona hizi toto wanaendesha? Hizi toto hizi. Yani hizo mimi
So is to
zimenikuta kwenye game bro. Yani zinakuja watu wanashangaa tu, hii ni nini? Mimi naendesha bike siku nyingi sana. Alafu pia ni fundi, mimi narekebisha bikes hizi, pikipiki natengeneza bike yani za aina yoyote yani wewe bike ukiona hata Google ilete yoyote.
Yeah. Hebu tuende kwenye free promotion sasa.
Yeah bro.
Tunapatikana wapi?
Oh, watu tu wanicheki mimi kwenye akaunti yangu Sub-Zero ni DM yani unajua akaunti yangu nimeweka sana kisanaa. Like sina akaunti yoyote inahusiana na swala la kazi, lakini kazi nafanya za watu wanajua wengi sana, nakutana nao tukifanya sanaa. Kuna ma MC wana mabike zao huko town pia tunafanya tunarekebisha bike zao na wanatufahamu bro.
Bike gani ilikutesa sana kwenye kurekebisha?
Mimi kwenye bike Shego nitesaga rafiki yangu. Ni bike ya msanii mwenzangu kabisa.
Ah, nani?
Equalizer na bike moja inaitwa Buel.
Acha utani.
usipime, vitu tofauti kabisa yani.
CC 1200.
CC 1200.
Ile CC 1200 ilikuwa inazingua control box.
Eh man.
Control box mambo yani say bro. Ilinitesa kweli lakini imekuja ikakaa fresh, maisha yanaenda.
Ukitaka kujua mchizi yuko na passion kuhusiana na bike, angalia anapoongea alafu na smile yake, yani unaamini for real anapenda bike. Hey man. Noma, aina noma bana. Hii hapa ni Homeland Extra, mimi naitwa Ghost Kiola Chugan Savage. Nyuma ya kamera alikuwa busy, nilikuwa na Sub Zero, nilikuwa na Equalizer. Social network nini?
Yeah, kwa mimi kama Sub-Zero kitaka kunipata kwenye social networks kuna hii moja kwanza Instagram, Sub-Zero Nyundo Power. Ukija YouTube channel pia ni Sub-Zero Nyundo Power hivyo hivyo. Ukija Twitter Sub-Zero Nyundo Power. Ya, na ukitaka kunicheki hata WhatsApp bro, naruhusu, haina tatizo hiyo.
Yeah, that's fire, fire.
Hiyo ni 0763 2008 29.
Gang thing, yeah man.
Yeah. IG Equalizer _255, YouTube Equalizer TZ. Washuke pale wa subscribe, maana wiki ijayo nadondosha ngoma kubwa sana ambayo haijatokea A Town.
Yeah man, kutokea Arusha Tanzania, wanajiona OG ni ngoma kali kinoma noma. Sikiliza, stream, angalia video, weka comment yako, subscribe, machizi wasogee. Gang thing kutokea Arusha. We lit kama hivi ambavyo unaniona. Niko na Bob pia, niko na Zaidi. What's up Zaidi?
Dada.
Ladies Festival, must get jealous. Noma sana. Ni aje?
Fresh vipi?
Kama kawa.
Poa, ndo tunajifunza jifunza hapa hivi.
How you feel? Hivi unaweza kuendesha baskeli?
Wapi wewe, nije nidondoke hapa?
Asa nikwambie kitu kimoja. Mimi mazangu ana kama miaka 60 hivi na lakini akikamata bike ni hapa nausa na mwambiki.
Hapana, unidanganyi.
Ah, kweli sikudanganyi, ni serious. Yeah, serious.
Sawa.
Au sio? Sasa wewe ni dada, udada wako unaonyeshaje mfano yani kuonyesha kwa mimi ni dada?
Waingie tu kwanza kwenye akaunti yangu ya YouTube, waangalie video mpya unatokaje hiyo, wajue kwamba mimi ni dada dada kweli.
Yeah.
Maana kwanza hamna video kali kama yangu Arusha nzima.
Hey. Oh, serious?
Ukitoa video ya kina Sub Zero wanajiona OG, hamna video kali kama yangu.
Yeah. Oh, noma sana. Kwa nini unaaminia hivyo? Kitu gani yani kinakupa confidence ya kuja kutuambia Arusha mna mtu mwenye video kali zaidi?
Kwa sababu ni dada. Yaani mimi ndo dada, yaani watu waache kujiita kwamba yaani mimi ni dada kwenye ukubwa wangu, ingawa kaumri kangu kenyewe ndo wako kadogo lakini mimi ni dada, inabidi tu waniheshimu.
Hongera pia kwa video kali.
Asante.
Unahisi tukiweka category labda category ya video kali ya Arusha, utajiweka wewe sawa na ngoma gani, lakini niongezee wengine watatu.
Ya kwanza itakuwa unatokaje? Ya pili itakuwa wanajiona OG. Alafu ya tatu itakuwa unatokaje mpaka mwisho.
Oh, for real. Uko serious na jambo lako.
Nasema ukweli kwa sababu yani ndo video kali, hakuna video kama hiyo hapa town. Yani hakuna kabisa.
No, mazee, ni nyie tu mmekula shavu hapo.
Yeah, inabidi iwe hivyo.
Nimesahau. Kwanza ya kwanza itakuwa unatokaje, ya pili wanajiona OG, ya tatu mama ya kuoa, alafu zinazofuata unatokaje?
Oh, for real.
Video kali ambazo zimetoka hapa town sasa hivi. Ipi ambayo utafananisha nayo? Hamna. Video nyingine zote giza tu.
Ningependa sana nione comment zenu kuhusiana na ipi ni video kali Arusha. Mimi naamini Arusha kuna video kali sana. Naweza nikazicount hapa na tukamaliza hata tukakesha. Bwana Bobu, noma sana. Umekula shavu pia na wewe video utakuwepo kwenye category. Ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kaa.
Kama kao.
Pole kwanza na kazi.
Ah, bana, asante sana.
Alafu Bobu unakuwaga busy hata tukiplan interview za radio saa nyingine. What's happened?
Ah, bana, mambo mengi, wasanii wanakuwa kibao, kazi zinanizidi. Nashinda kujigaa sometimes, ila hakuna kinachoharibika.
Hongera pia kwa kazi kali.
Ah, asante sana.
Machizi wana appreciate sana production ambayo umeifanya kwenye ngoma yao. Unafikiri imetokana na nini? Idea wakati unatengeneza beat ilikuwa imekuja kutokana kwenye kitu gani? Walikupa idea ya nyimbo kwanza, mistari au ilikuwaje?
Nafikiri ni idea ambayo ilikuwa ngumu kidogo kuielewa kwa sababu nilimuuliza Sub Zero kwamba hii ngoma sawa ni kali, lakini kuna mtu gani mmemmention? Ilikuwa mgumu kidogo, yani tulivutana kidogo kuanza kurekodi ilichukua muda, lakini
Wewe mwenyewe ulikuwa unahisi kuna mtu ana
nilikuwa nahisi, lakini by that time nikamwambia hebu leta flow tuone mizuka.
yeah.
Alivyochana kwa kweli ilikuwa the best na ili ni surprise sana. Kwa hiyo ni moja kwa moja nilimwambia tu aingie studio tuanze kazi. Lakini bado tuna question kwamba kwa nini wanajiona uchi.
Wanajiona wewe ni akina nani?
Lakini video ndo imenifungua kwamba sometimes watu wanatakiwa tuishi tu maisha yetu, yani tusione kwamba vitu vingine haviwezekani, kila kitu kinawezekana. Watu wanaosema maneno yao tuwaachie wao, sisi tufanye kazi.
Noma sana. Eh bana, sogea karibu busy. Bobu, watu wanasema mnanunua viewers.
Nani huyo?
Mimi nimesikia mtaani watu wanasema mnanunua viewers. Mama yako sijui nini, viewers imenunuliwa audio nini na nini. Umeshasikia lakini kama hizo?
Mimi siwezi kusema hivyo.
Umeshazisikia kama hizo?
Ndo nasikia.
Aha.
Niliwasikia kuna mtu aliniambia juzi, lakini sikuweka akilini kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kweli. Mimi kwanza akaunti yangu ya YouTube subscriber wangu ni 1000 karibu na 600 kama sikosei. Mimi ndani ya siku moja kupata viewers buku au buku na ni haki, kwa sababu nina subscriber ambao wanaweza wakazungusha muziki wangu. Kwa hiyo mimi sioni kama ni issue kubwa, kwa sababu ukiangalia hata kuna nyimbo zangu zingine hazijasogea, ziko tu.
Afu inasemekana wewe ndo msanii ambaye ulikuwa na fastest, yani video ambayo ilipata watazamaji wengi ndani ya muda mfupi hapa Arusha.
Ni kweli, na hilo naweza nikakubali.
Wakumbushe ni video gani?
Ni Mama ya Kuoa. Ni ngoma ambayo imeenda viral sana na sikutegemea, yani ili blow up sana na ni audio. By then tulimtafuta director Malocha na tulimpa idea ya wimbo, tunataka kushoot. Video tumeanza kushoot saa 10, saa 9, saa 10, saa 9. Tukamaliza saa 12. Watu walikuwa wengi sana kiasi cha kwamba hatuwezi tena kuendelea kwa sababu hatukuwa na light. Lakini mwisho wa siku tulipata kitu kizuri na watu wamependa. Kuna
Reaction imekuwa kubwa pia.
yeah, reaction
Nimeona wasanii wakubwa pia wamependa.
yeah, brother Jinako amesupport.
Yeah.
Na mtu anaposema viewers kwamba nimeboost, waangalie pia kazi yangu na watu wangapi wanashare na support napata kutoka kwa watu gani.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama Jinako ni mtu ambaye ananisupport nje ya muziki, tuna mambo mengi tuna discuss, tunasaidiana pia. Ni brother ambaye ananishauri fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi sijisikii vibaya wakisema na boost, lakini mwisho wa siku watakuja kuona namna gani nafanya kazi kwa bidii.
Lini Bobu ataacha kufanya cover za Alikiba?
Siwezi kuacha kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda.
Oh, for real?
Napenda muziki mzuri, napenda melodies. Kwa hiyo hata anaweza kaja msanii chipukizi anaimba vizuri tu, nikapenda nikafanya cover.
Lakini watu wanasema Alikiba unapenda sana yani.
Ni kwa sababu sioni msanii mwingine anayefanya vizuri katika sisi wasanii tunaochipukia au ambao wako juu tayari. Sioni sana sana, lakini mimi namuona Alikiba kwa sababu ni msanii ambaye kwanza yuko busy na kazi na anaelewa anachokifanya, na ni msanii ambaye anajua kuimba na ni superstar.
Ene.
Aya, inatosha. Bobu anaweza akatujaza hapa tusiamini. Bana, thank you sana kwa kutizama. Hii hapa ni Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiula Chuget Savage. One more time. Shout out pia kwa Busy ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Shout out kwa wachizi wote. Shout out sana kwa dada. Noma sana. Sub kama Zero, Iko kama Liza, Bob kama Lim kama Noise. Mimi naitwa Ghost Kiula Chuget Savage, Homeland Extra Gang. Hey, dada. Hey, noma.
Wanajiona OG, kumbe macho ndogo aise. Wakichafua togi, watele twezi chini aise. 2021 siku hizi hataki utani, tunafanya mziki leta burudani yeah. Wasijione